Clamvevo ni moja kati ya watengeneza maudhui ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa YouTube. Clamvevo ni msanii na comedian ambaye huenda akawa ni miongoni mwa macomedian wanaolipwa vizuri sana kutokana na maudhui anayoyarusha kwenye mtandao wa YouTube. Utakumbuka hivi karibuni Clamvevo ametrend sana akijinasibu kwamba yeye ni moja kati ya wasanii wa comedian ambao wanalipwa vizuri sana. Kupitia kwenye moja kati ya interview ambazo amezifanya Clamvevo, moja akiwa amefanya na Kraus, wengi wamemtagi sana ama wengi wameshtushwa sana na kauli yake kusema kwamba yeye analipwa pesa nyingi sana na YouTube kutokana na maudhui yake. Lakini pia Clamvevo kupitia YouTube channel yake ana subscriber 908,000, subscriber 908,000, huku akiwa ametoa video 164, na kwa ujumla chaneli yake imetazamwa na watu 127,886,588. Hawa ni idadi ya watazamaji ambao mpaka sasa chaneli yake ya YouTube wametazama. Lakini pia Clamvevo kupitia YouTube chaneli yake ametoa series nyingi ambazo zimefanya vizuri sana. Kwa sasa yuko na series ya Snake Boy, akiigiza kama kijana nyoka, yani kijana wa kiume nyoka ambaye ni series ambayo inafanya vizuri kwa sasa, na akiwa na waigizaji wengi ambao kwenye series hiyo nao pia wameendelea kuwa waigizaji ambao wanapata umaarufu kila siku, akiwemo Mwakalobe. Lakini pia kwenye series ya Snake Boy, Clamvevo anaigiza kama kijana wa kiume nyoka ambaye anafanya mapinduzi kwenye utawala wa kichifu, ambapo baba yake ni chifu, yani yeye Clamvevo ni mtoto wa chifu. Sasa utawala wa baba yake ukiwa umetawaliwa na nguvu za kichawi, wachawi wakiwa wanauongoza utawala wa baba yake, yani baba yake anakuwa ni chifu kimvuli. Sasa Clamvevo ambaye ni mtoto wa chifu, mama yake aliuliwa, kwa hiyo yeye ana vinasaba pia vya nyoka. Kwenye series hii akiwa anajaribu kutetea ufalme wa baba yake ambao amekuja kujua ukubwani. Yeye Clamvevo amelelewa nje ya jamii ile, lakini pasipo kufahamu, kwa mazingira asiyoyatarajia, akajikuta amerudi kijijini na akatawazwa kwa muda mfupi yeye kuwa ni chief. Hiyo ni Snake Boy. Lakini pia nje ya Snake Boy, Clamvevo ameachia pia series ya Best Friend ambayo nayo imefanya vizuri mno. Series hiyo Clamvevo akiwa anaigiza kama mwanafunzi ambaye hayuko sawa hivi, lakini darasani anafanya vizuri. Lakini kwenye tamthilia hii ya Best Friend, mwisho wa siku Clamvevo anajikuta akifungwa gerezani muda mrefu baada ya kusababisha mauaji ya watu ambao walimtendea vibaya rafiki yake wa kike ambaye alikuwa anasoma nao. Kwenye series hii Clamvevo ameigiza mazingira mengi tofauti. Ameigiza mazingira akiwa mwanafunzi, lakini pia ameigiza yeye akiwa kama msanii ambaye ameishia gerezani kwenye Best Friend. Lakini pia Clamvevo alikuwa maarufu zaidi baada ya kutoa series ya Big Boss, series ambayo inaonyesha utajiri wake aliyokuwa nao akiwa ameupata katika mazingira ya kichawi, yani fedha za kishirikina, na ameonyesha uhalisia wa maisha ya kijana ambaye amekuwa na tamaa akifanya kila liwezekanalo ili apate fedha, na akajiunga kwenye vyama ambavyo vina Nguvu za Kichawi, na yeye akapata fedha katika chama hilo. Clamvevo pia naye ameigiza akiwa na nguvu za kichawi licha ya yeye kuwa na fedha nyingi, na akawasumbua sana wachawi wa mtaani. Lakini pia ameigiza kwenye tamthilia ama series ya Mume Mwenzangu, akiwa nayo pia ameitoa kwenye chaneli yake. Lakini pia Kinyozi Mpuuzi, Fumbo nayo pia ni miongoni mwa series ambazo amezitoa katika YouTube chaneli yake zikiwa zimetazamwa na watu wengi zaidi. Mwanafunzi Mchawi akiwa ameitoa yeye, na series hii ilitazamwa zaidi. Mwanafunzi Mchawi imetazamwa, series moja imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 na laki kadhaa hivi. Lakini pia series namba 1, yani ile series namba 1 Mwanafunzi Mchawi imetazamwa na watu 3,100,000. Hiyo ni series namba 1, na series namba 2 zikiwa imetazamwa na watu 1,600,000, lakini mwisho wa Mwanafunzi Mchawi ikiwa imetazamwa na watu 1,100,000. Kwa hiyo Clamvevo kama ambavyo yeye mwenyewe amejinasibu ni miongoni mwa makomediani wanaolipwa ama wanaoingiza pesa nyingi kupitia kutengeneza content na kuzituma kwenye mtandao wa YouTube. Nini maoni yako kufuatia hiki ambacho anakisema Clamvevo? Lakini pia utakumbuka hivi karibuni Clamvevo pamoja na mchekeshaji mwenzake Kicheche comedian walikamatwa kwa kosa la kurusha maudhui pasipokuwa na leseni za Baraza la Sanaa, na kwa sasa mambo yote yako shwari. Clamvevo ameachiliwa, lakini pia Kicheche ameachiliwa kwa masharti ambayo wametakiwa kulipa fedha kidogo. Chao.